Naendelea kufundisha mambo tofauti tofauti ambayo yanaweza kufanya mtu asije akawa na hazina ama asije akawa na akiba ama asije akasave. Na nilikuwa nimefika kwenye jambo la pili, sasa nataka niende la tatu. La tatu ni balaa na mikosi ama maroho ya bahati mbaya. Hapa duniani tuna neno bahati mbaya, lakini cha kushangaza mbinguni hakuna neno bahati mbaya, maana God is all knowing. Kwa hivyo hakuna kitu kwa Mungu inatokea kibahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii, mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zikapotea kwa bahati mbaya. Huyu ni mtu ambaye amejinyima kabisa, akaweka hazina, akaweka account, akawa amefungua account akasave, lakini maandiko yanasema kwamba zile mali zikapotea kwa bahati mbaya. Kuna roho inaitwa ya bahati mbaya, kuna roho inaitwa ya balaa na mikosi. Unakoseshwa kitu ambacho ni cha kwako, unapitanishwa na kitu ambacho ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba hapo mbele ukisoma yanasema kwamba hata huyu mtu ana kitu cha kuachia watoto wake. Kwa hivyo roho ya bahati mbaya inakunyima kusave ili kwamba usije ukaachia watoto wako. Na tumesoma maandiko tukasema ya kwamba mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanaye. Kwa hivyo mtu ndio akuwe mwema, lazima huyo mtu tunampima wema wake kwa vile ambavyo wajukuu wake wamefaidi kutoka kwake. Kile kitabu cha Mithali 13:22. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo roho ya bahati mbaya ni kitu kingine ambacho kinafanya mtu asije akawekeza. Kwa hivyo unafaa uikemee kabisa kama Mkristo, isije ikamiliki maisha yako. Namba 4 ni kwamba, ama sababu nyingine kwa nini watu hawaweki hazina ni kwa sababu ya walaji kuongezeka. Nataka nisome mstari mmoja ambao ni kitabu cha Mhubiri 5:11. Nasema hivi: mali yakiongezeka au walao huongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini ila kuyatazama na macho tu. Maandiko yanasema mali ikiongezeka kuna kuanga na tabia ya aidha Mungu alete walaji ama shetani alete walaji, ikitegemea huyu mtu ameokoka ama hajaokoka. Huo mstari unatosha tu kukuambia kwamba kwa nini matajiri wengi hawakuangi na marafiki. Kwa sababu wanajua ukiwa na marafiki wengi utakuwa unaongeza namna vile mali zako zitakuwa zinatoka. Ndio maana maandiko yanasema mali yakiongezeka au walao huongezeka, na mwenyewe atafaidiwa nini? Kwa hivyo baada ya kuwa walao wameongezeka, maandiko yanasema kwamba huyu mtu atafaidiwa nini? Na maana huyu mtu hana faida, atakula hasara, maana walaji wameongezeka. Sasa kama huyu mtu hajaokoka na ameongezewa mali ama mali zimeongezeka, kile ambacho kinatokeanga ni kwamba kwa sababu kile kimemjaa ndani yake ni maroho za mashetani, ni roho ya uasherati, ni roho ya ulevi. Kile ambacho kinafanyikanga ni kwamba hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya uasherati huwa inaongeza maspiriti zingine. Ndio maana unaona kwamba Solomon kabla hajaingia mfalme, kabla mali zake hazijaongezeka, alikuwa na wake kidogo, lakini baada ya kuwa amekuwa mfalme, amekuwa tajiri, akawa na wake wengi. Mali yakiongezeka, wanaokula wanakuwa wengi. Ndio maana kila mtu anatafuta kuwa karibu na tajiri, anatafuta kuwa karibu na mtu ambaye ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo kwenye maisha yako unafaa kama umeokoka, mali yakiongezeka, kama wataongezeka wanaokula, waongezeke basi watu ambao ni watu wameokoka, waongezeke, yasiongezeke maroho ya shetani yaanze kukula pesa yako. Maana Solomoni alipo mali zake zilipoongezeka, wake ndio waliongezeka. Na ukiangalia kwenye wake ambao walioa ni wake ambao walikuwa wametoka Tiro na Sidoni, wake ambao walikuwa wametoka kwa Farao, ambao walikuja kubadilisha moyo wake baadaye, akawajengea madhabahu za Baali, akawajengea madhabahu za mashetani. Kwa hivyo akajipata anafaidi shetani bila kujua. Kwa hivyo kitu ambacho unafaa kukemea sana baada ya kuwa mali zimeanza kuongezeka, unafaa uhakikishe kwamba umekemea maroho za mashetani ambazo kabla haujapata mali Zile maroho bado zilikuwa ndani yako, lakini zilikuwa chini. Kila mtu anakuanga na madhaifu yake. Kuna Wakristo leo hii ni Mkristo kabisa, lakini huyu mtu amelemewa na uasherati. Ni Mkristo kabisa, lakini amelemewa na wivu, amelemewa na hasira, amelemewa na ufisadi. Ujue kwamba wakati ule mali zinapoongezeka, hizo maroho huwa zina multiply ndani yako na zinapata nguvu kubwa sana, na zikiongezeka, kwa sababu maroho hizo za shetani kazi zake ni kuiba, kuharibu na kuua. Ujue kwamba ni bila shaka kuna vitu kwenye maisha yako zitaibiwa. Hiyo mali yako itakuwa inaibiwa mara times 10 ama mara mingi zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule mali zinapoongezeka, unafaa uhakikishe kwamba walaji wanaokula ni wale wanafaa, na wale ambao ni wa kishetani unawaondosha. Bwana Yesu asifiwe sana, ili akiba yako isije ikapungua. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri 5:11, mali yakiongezeka au walao huongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenyewe atafaidiwa nini? Ina maana huyu mtu atakuwa hana faida. Na maandiko yanasema ila atayatazama na macho tu. Kwa hivyo ataishia tu kuangalia. Angalia kwamba hizi mali zinaisha tu. Hizi mali zinaisha na baadaye zinaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna umuhimu kwamba kabla haujamuomba Mungu akubariki, ni vizuri ukamuomba Mungu akufungue kwanza. Unamuomba Mungu kwanza akuweke huru kutokana na maspiriti ambazo zinaweza zikaanza kula mali zako baada ya kuwa umetajirika. Sijui kama unaelewa. Lakini pia sababu nyingine ambayo inafanya watu wasije wakaweka hazina ni kudhulumu wafanyikazi. Kile kitabu cha Yakobo mlango wa 5 na mstari wa kwanza, nadhani utasoma kwa wakati wako, utaona kwamba maandiko yanasema, enyi matajiri lieni mkapige yowe sababu ya mashaka yenu yanayowajilia. Ukisoma hapo utaona kwamba wanaambiwa kwamba kwa maana mali zenu zitaliwa na kutu, dhahabu zenu zitaliwa na kutu, kwa sababu ya walidhulumu wafanyikazi wakakosa kuwalipa mishahara. Kwa hivyo dhuluma ambao unadhulumu watu, ujue inaweza ikafanya mali zako zikaisha na ukawa hauna account kwenye maisha yako. Sijui kama unaeleweka. Na ukisoma vizuri au maandiko utaona kwamba hata sio mali tu peke yake na dhahabu na fedha, lakini pia wao wenyewe. Ndio maana utaona kwamba matajiri wengine wanangojeka magonjwa ambayo yaponi kama kansa, magonjwa mabaya sana. Lakini pia sababu nyingine ambayo itafanya usije ukasave ama ukawa na hazina ni kwa sababu ya kuto kujua kusudi la Mungu kukutajirisha. Mungu anakutajirisha ili uwe baraka kwa watu wengine. Sijui kama unaelewa. Kitabu cha Mithali 11:24. Maandiko yanasema kuna atapanyaye lakini huongezewa zaidi, lakini kuna azuiaye isipo haki lakini huishia katika kuhitaji. Ukitapanya mali zako, maana maandiko yanasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa ndicho watu watawapea vifuani mwenu. Nielewa? Lakini kwa hivyo Mungu anapokubariki, anapokupea mali, anakusudia kwamba hizo mali anakupea uhakikishe kwamba umekuwa baraka kwa mtu mwingine. Lakini ukishikilia hizo mali isivyo haki, ujue kwamba utaelekea katika kuishiwa. Hiyo ni verse inaongea hivyo. Nielewa? Lakini pia kitabu cha Mithali 19 na mstari wa 17, maandiko yanasema amhurumiaye maskini mkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Unapokuwa mtu wa kuhurumia maskini, watu ambao wana pesa, watu ambao wameishiwa, watu ambao wana mahitaji, ujue kwamba Mungu atakuja kukuongezea. Maandiko yanasema amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana, naye atamlipa kwa wakati, atamlipa kwa tendo lake jema. Kuna maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo, nitayaangalia kwa wakati wangu, ambao wanasema ya kwamba naja upesi na ujira mkononi kumlipa kila mtu kwa kazi yake. Kama Mungu akikupata kwamba umesaidia yatima na wajane, maana yatima na wajane ni watoto wake, huwa anakuja anakulipa kulingana na maandiko yanasema naja upesi na ujira mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuto kujua kusudi la kutajirika kwako ama kwa nini Mungu amekupea pesa kunaweza kukufanya maisha yako yakabakia kuwa ya kawaida na usije ukasave chochote, usije ukatajirika zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusudi ya kwanza ni kwamba uwe baraka kwa watu wengine.
Usaidie wahitaji.